Kabla ya tarehe 15 mabasi 99 yatakuwa yameingia yenye urefu wa mita 18 kwa njia ile ya Mbagala, na hivi ninavyoongea mabasi mengine 52 yameshapandishwa kwenye meli, yameshaanza safari. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba katikati ya mwezi wa 9 jumla ya mabasi yatakayokuwa katika ile njia ya Mbagala yatakuwa mabasi 151 na mengine yakiendelea kufika. Na kama tulivyoongea hapo nyuma kwamba mabasi mengine 177 ya njia ya kwanza, yani hii ya Kimara kwenda mjini, yanatarajiwa kuingia nchini muda wote kuanzia tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Oktoba usafiri wa mabasi mapya, kampuni hii inaitwa Emirate National Group au kwa jina lingine inaitwa Transdar, yataanza usafiri wake hapa mjini na kuwapunguzia wananchi kero kubwa sana. Na kwa upande ule ule wa Mbagala Rangi Tatu kwenda mjini, mabasi 166 pia yatawasili mwezi wa 10 kwa ajili ya zile njia za milishi, zile njia za kuanzia kule Chamazi, kuanzia huku Yombo na kwingine mpaka Tandika. Lakini vile vile mabasi mengine 334 yatawasili mwezi huo huo wa 10 kwa njia hizi upande wa Kigamboni kwa kampuni inayoitwa Metro Company Limited ndio itawasilisha ya mabasi. Wakati huku kwingine inaitwa kampuni ya YK. Hii njia kuu kampuni inaitwa Moffat Company Limited. Hizo kampuni zote hizo, kila kampuni inajitegemea, kila kampuni imeingia mkataba kivyake, hakuna kampuni iliyokuwa juu ya mwenzake wala hakuna kampuni ambayo inaruhusiwa kuwasemea wenzake. Hakuna kiranja wa mwenzake katika haya makampuni. Kama hivi ambavyo Emirate atakuwepo hapa na hii UDRT bado ipo, hakuna ambaye ndio kiranja wa mwenzake. Msemaji na ambaye anajaribu kufanya uratibu wa kampuni zote hizo na mwenye kutoa maelekezo kwa niaba ya serikali ni DART peke yake. Kwa hiyo na waomba ujumbe huu wafikie wananchi wa Tanzania ili waweze kuelewa kwamba msimamizi pekee na mtoa taarifa hizi ni DART. Kwa hiyo taarifa zozote zile zisitolewe. Lakini nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan akisaidiwa kwa karibu na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kwenye eneo hili la usafiri wa mjini wamefanya kazi yao mpaka mwisho. Kwa maana sasa kama mabasi yanakuja na usafiri utaanza, maana yake wamefanya kazi yao mpaka mwisho, wametekeleza ahadi zao ambazo walikuwa zimetolewa kwa wananchi na serikali. Kwa hiyo ni hatuna budi sasa hivi kuwashukuru ili waweze kuona kwamba kazi wanaofanya na sisi tunaithamini na wananchi wanaithamini. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunataka kulizungumzia. Kwa kweli mpaka kufikia hiyo tarehe 1 Oktoba kutakuwa sasa na mabasi kule 755 huku 177. Ukiyajumlisha yote haya mabasi unakuta tunapata mabasi mangapi ndugu yangu? Mabasi zaidi ya 900. Mabasi zaidi ya 920 labda na mbili naweza kupata mabasi hayo. Kwa maana 755 mabasi kule njia ya Mbagala. Tunaelewana jamani eh? Na huku mabasi 170 na ngapi? Na 7. Si ndio jamani? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapata mabasi 932. Mabasi 932 yatakuwa yameondoa kabisa kabisa tatizo la msongamano, tatizo la kuchelewa wananchi kufika kituo kimoja hadi kingine kwa kutumia mabasi ya mwendokasi, tatizo la kusubiri kwa muda mrefu katika kituo kimoja. Na kwa bahati nzuri sasa hivi nauli zinakusanywa kwenye mabasi haya, zitakusanywa kwa kutumia mfumo, kwa kutumia kadi na kutumia ile DART app ambao kwenye simu tu unaweza ukanunua tiketi kama vile vya SGR na ukalipa usafiri wako unakotaka kufika na ikafungua geti yenyewe ile simu. Awamu ya kwanza ya mradi tunategemea kwamba itakuwa na watoa huduma wawili.
Awamu ya pili ya mradi itakuwa na watoa huduma watatu. Awamu ya tatu ya mradi itakuwa na watoa huduma kati ya wawili mpaka watatu. Hali kadhalika awamu ya nne ya mradi itakuwa na watoa huduma wawili. Kwa hiyo ukiangalia vizuri unaweza ukakuta kwamba awamu zote nne zitakuwa na watoa huduma wasiopungua wanane. Sasa imetokea hivi karibuni baadhi ya watoa huduma kupenda kuongea na vyombo vya habari masuala mengine ambayo pia wanaongelea masuala ya wenzao, ya watoa huduma wenzao, jambo ambalo si sahihi. Na mbaya zaidi, baadhi ya takwimu zinazotolewa hazina usahihi na pia hazijafikia kutolewa hadharani. Zingine ziko kwenye michakato ya manunuzi, mtoa huduma huyo anaelezea lilivyo, au unakuta mtoa huduma huyo anaelezea mambo ya ununuzi labda wa mabasi, kwamba basi linauzwaje. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tuliyokuwa nayo sasa hivi na wakati huu, tunapenda kutoa taarifa kwamba watoa huduma wote hao wamekatazwa kuongea na vyombo vya habari habari yoyote inayogusa mradi kwa ujumla wake wa BRT, isipokuwa msemaji ni wakala wa mabasi yaendayo haraka DART au msemaji mkuu wa serikali. Hapo tumemaliza. Kwa hiyo asitokee mtoa huduma akaanza kufafanua mbele ya vyombo vya habari taarifa ambazo ni za uongo. Kwa mfano, tumesikia hapa kwamba kuna taarifa ya ununuzi wa mabasi 100 kutoka kampuni ya UDRT ambao tumeiona ikitolewa kwenye vyombo vya habari. Hizo habari sio za kweli, wala hakuna mkopo kutoka benki yoyote ambao umeruhusiwa mpaka tunavyoongea kwa ajili ya kununua basi kwa taasisi hiyo. Kama kuna mchakato basi utakuwa ni mbichi sana, haujafikia kiwango hicho. Kwa hiyo tunawaomba wananchi radhi walioelewa taarifa hiyo yenye mapungufu makubwa kwa kwamba imetolewa kwanza sio kwa usahihi na haikutolewa na taasisi inayohusika. Na waandishi wa habari tunawaomba wa nchi nzima, taarifa kama zile zikitolewa waje wajiridhishe hapa DART kwamba zina usahihi kiasi gani kabla ya kuziachia kwa umma.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tumo Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.